Assalamu alaikum, hi everyone. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayopost. Na leo tunaenda kujifundisha namna ya kutengeneza pilipili ukiwa nyumbani kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu leo tupo na mafuta ya kupikia vijiko viwili vya chakula, chumvi kijiko kimoja cha chakula, tomato paste ama nyanya ya mkebe, nyanya mbili ya kawaida, kitunguu saumu mimi nimetumia kimoja, tangawizi, vitunguu maji viwili, pilipili nimetumia nusu kilo. Unaweza kutumia robo ama theluthi ya hapo. Nitaosha mahitaji yangu, kisha nitachukua nyanya zangu mbili, nitaweka, nitakata nyanya moja baada ya moja, kisha nitaikata vipande vidogo vidogo ili nipate kuisaga kwa urahisi. Unaweza kukata zaidi vidogo vidogo zaidi ya hapo, ni vile mwenyewe utakavyopenda ukataji wako wa nyanya. Nitafanya hivyo mpaka nitakapomaliza nyanya zangu zote mbili, kisha nitahifadhi katika bakuli. Una uwezo kuhifadhi katika jagi lako la blender ambalo unaenda kulifanyia kazi, ni vile na wewe mwenyewe utakavyopenda kuweka. Baada ya kumaliza kukatakata nyanya, nitachukua vitunguu maji viwili, nitaweka katika ubao wangu ambao nafanyia kazi. Nitakata katikati kitunguu, ubale wa kwanza nitaweka, kisha nitapitisha mistari na kukatakata vitunguu maji. Vitunguu maji vina kawaida ya kutoa machozi pale mtu anapokatakata. Hakikisha kwamba husogezi uso wako eneo lile ambalo unafanyia kazi. Eka uso kidogo mbali ili kuepuka adha ya kufutafuta machozi wakati unafanya ukataji wa vitunguu. Pia notice nyingine, hakikisha kwamba eneo ambalo unafanyia kazi ni safi, jiko lako liwe safi, liwe na madirisha ya kuingizia hewa na kutoa hewa, isiwe eneo dogo la kujibana. Basi ukishamaliza kukatakata vitunguu utaweka katika kibakuli ama katika blender ili kusubiri mahitaji yako mengine. Nimeshamaliza kuhifadhi vitunguu vyangu, nitachukua tangawizi, nitaimenya maganda kama hivyo mpaka nimalize tangawizi yangu yote. Kisha nitaikatakata vipande vidogo vidogo. My dear, kuwa makini unapokata vitu usije ukajikata vidole. Nitakata vipande vidogo vidogo ili nipate kuisaga. Baada ya kumaliza kukatakata tangawizi, nitahifadhi katika bakuli. Kisha nitachukua pilipili, nitaweka hapo katika ubao na kukata vikonyo vya mwisho. Una uwezo kukata katikati, ila mimi sipendi, sitofanya hivyo. Na penyewe pia kuwa makini, sababu utakaposogeza uso eneo ambalo unakatia pilipili, kuna mambo ambayo yatafanyika kwako na itakuwa si vizuri kukutokea. Pilipili zikiwa zina majimaji katika kukata yanaweza kukurukia katika macho.
ukasababisha tatizo jingine. Kama hupendi kukata pilipili kama hivyo, unaweza tu kutoa tu kikonyo cha juu na pilipili yako ikawa iko sawa. Baada ya kumaliza kukatakata pilipili zangu, nitachukua jagi langu, kisha nitaweka vitunguu maji, tangawizi, vitunguu saumu, nikifuatia kuweka na nyanya, kisha nitaweka na pilipili zangu katika jagi langu kama hivyo ambavyo inaonekana hiyo video ambayo ipo mbele yako. Nikishamaliza kuweka nyanya, nitaweka na pilipili. Baada ya hapo nitachukua maji, nimetumia mils 700. Nitaweka maji kiasi katika mashine yangu ambayo naenda kuisagia pilipili. Sitoweka maji mpaka yakajaa juu sababu sipendi pilipili iwe ni nyepesi sana, napenda pilipili iwe nzito. Nimeshamaliza kuweka maji katika jagi langu. Basi nitachukua mfuniko, nitafunga vizuri jagi langu kwa ajili ya kwenda kusaga katika mashine. Nitahakikisha kwamba jagi langu limefunga vizuri na kuwasha mashine ipate kusagika yale mahitaji yangu yote. Hakikisha kwamba unasaga, inasagika vizuri, isiwe nyingine pilipili ni nzima ama pasiwe na kiungo chochote kiwe kizima. Vyote vinatakiwa viwe laini, ziwe rojo. Baada ya muda nitakuwa nimeshamaliza kusaga, vimeshasagika vyote. Nitazima mashine yangu na kutoa jagi. Nitachukua sufuria na kuweka katika moto, kisha nitaweka vijiko viwili vya mafuta. Na mafuta yangu atakapopata moto vizuri, nitachukua mchanganyiko wangu na kwenda kuumimina ndani ya mafuta na kuupika. Nitaanza kupika kwa moto wa namba 9, kisha nitapunguza chini ya hapo ili pilipili isiungue. Baada ya kuweka mchanganyiko wangu, nitachukua chumvi, nitaweka na kuichanganya pamoja na pilipili. Nitakoroga kidogo, kisha nitapunguza moto. Nitapika kwa moto wa wastani ili ipate kuiva taratibu. Baada ya hapo nitachukua mfuniko, nitafinika ili iive vizuri. Kisha nitachukua maji ya ndimu, unao uwezo kutumia vinegar, ukaweka kiasi chako. Mimi nimetumia ndimu mbili. Baada ya kuweka maji ya ndimu, nitaweka tomato paste, kisha nitakoroga ichanganyike vyote kwa pamoja. Baada ya kuchanganya vizuri, nitafinika ipate kuiva vizuri. Pilipili Ukiona imefanya mafuta juu, imejitenga mafuta na nyanya, it means kwamba pilipili yako ipo katika hatua ya mwisho wa kuiva. Nitaichanganya taratibu. Inaonekana kama hivyo, ni nzuri kwa kuona kwa picha. Nitachukua tena mfuniko, nitafunua na kuiangalia tena pilipili yangu. Nimepika kwa moto mdogo sana ili isije ikaungua nikapoteza ladha ama nikapoteza pia harufu ya pilipili. Pilipili inapokuwa nyingi inakuwa na tista nzuri sana, kwa sababu mtu huwezi kuimaliza ndani ya wiki moja, wiki mbili. Kama pilipili ni nyingi, ukiweka pilipili kidogo utatoa maana halisi ya pilipili ya kukaanga, itakuwa ni mchuzi. Baada ya pilipili yangu kukaa sawa, imefanya mvuke huo kidogo, nitaitoa na kuhifadhi katika bakuli. Unao uwezo kuhifadhi katika vikontena, kisha ukaenda kuhifadhi katika fridge kwa ajili ya matumizi. Pilipili hiyo ni nzuri sana kwa kulia viazi, kachori, unaweza ukapakazia kwenye samaki, unakulia na vitu mihogo, viazi, ni nzuri sana. I hope mmenielewa na asanteni sana. See you next time. Bye.